Tamaduni tu hizo, hakuna tamaduni kwa Bwana. Bwana anasema sisi tuna tamaduni moja tu ya watu waliookoka. Paulo anasema sisi tunapookoka, Paulo anazungumza kwamba katika Ukristo hatuna tamaduni, hatuna ukabila, hatuna mila za huko. Mila tunazokuwa tumetoka nazo kule tunaziacha. Masai anatakiwa uache Umasai, arudishe kwenye mavazi ya watu ambao wenye kujistiri. Hakuna kuja na machenicheni, sijui maswala umeweka lubega kwenye kanisa. Never, hauingii katika ibada wetu kwa sababu kwa tamaduni zenu. Mungu hahitaji unapookoka, unahitaji uwe na sura, uwe na tamaduni ya Biblia inavyoonyesha kujistiri mbele za Bwana unapoenda kumwabudu ama kumpa sifa. Wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimemuona mzee mmoja hapo amenikasirisha, yani amenichafua ndani ya moyo wangu. Watu wamenitumia clip hapa. Nimemuona mzee anajitapatapa, anajaribu kusema oh,
Kila kitu dhambi. Kunywa Coca-Cola imekuwa dhambi. Kila kitu dhambi. Kila kitu dhambi. Kuvaa hivi dhambi. Kwani watu wote tuna tamaduni moja? Kuna wengine wanavaa vinguo vya hapa ndio tamaduni zao.
eti anasema kwamba huyu mzee kwamba kila mtu ana tamaduni zake.
Kwani Mungu anaangalia mili? Vazi la Mungu ni mwili wako. Yaani Mungu amekupa vazi, amekuvalisha mwili wako.
Sikiliza nikwambie wewe mzee, usiwe kama umechanganyikiwa.
Wewe unazungumza matambara, kuvaa hivi mpaka ufunge kilemba. Mungu anaangalia nywele za watu.
Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Huwezi kwenda mbele za Bwana uko uchi uchi. Huwezi kwenda mbele za Bwana umejifungasha kiminimini. Huwezi kwenda mbele za Bwana. Bwana anasema ondoweni vyombo vya uzuri.
Vazi la Mungu ni mwili wako. Yaani Mungu amekupa vazi, amekuvalisha mwili wako.
Wewe ni kapepo kadogo.
Mwili wa jinsi ya kiume unao, na huyu mwili wa jinsi ya kike amepewa. Hilo ndilo vazi. Muda wako wa kuishi duniani ukifika unalivua.
Unapotoa maandiko unasema Bwana aliposema kwamba mavazi ya kujistiri, mjipambe kwa mavazi ya kujistiri, unasema.